Bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi everybody, my name is Ricky Kisalala and now you stream your best number one YouTube channel ya Ishi Kistaa. Katika story ambazo zina trend leo kupitia social medias pamoja na tovuti mbalimbali za entertainment hapa Tanzania, moja inahusu msanii wa muziki wa hip hop Tanzania Roma Mkatoliki. Jina lingine unamfahamu kwa jina la Ibrahimu Musa Roma Mkatoliki. Roma bana amepata pigo kidogo kutoka kwa BASATA baada ya kufungiwa kufanya kazi ya sanaa kwa muda wa miezi 6. Kuna taarifa ambayo imetoka BASATA inadaiwa kwamba imeweza kumfungia Roma kwa miezi 6 kutojihusisha na swala zima la muziki kwa ujumla au sanaa kwa ujumla kutokana na kupuuza agizo ambalo alipewa na baraza hilo la sanaa Tanzania BASATA. Taarifa hiyo inasema kwamba Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limemfungia rapa Ibrahim Musa maarufu kama Roma Mkatoliki kwa muda wa miezi 6 kutojihusisha na sanaa ya muziki kutokana na kutotii agizo la Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo lililomtaka kubadilisha maudhui ya wimbo wake wa Kibamia. Kutokana na wimbo huo ambao aliwashirikisha wenzake kina Stamina na Maua Sama, BASATA alimuita Roma kama mwakilishi wa wenzake na akaambia kwamba hawezi kubadilisha maudhui ya wimbo huo, na Roma mpaka sasa hivi hakuweza kubadilisha. So BASATA ameona kama vile ni dharau ambayo Roma ameweza kuionyesha na wameamua kumfungia kujihusisha na kazi ya sanaa kwa muda wa miezi 6. The bad news actually, tunajua Roma ni mtu wa kutoa madude always. So inawezekana pia kuna mengine atakayokuja na kujiri kuhusiana na issue hii nzima. Maybe Roma anaweza kuwa consult BASATA kuweka mambo sawa, au pengine ni adhabu ikawa imeweza kupitishwa kama hivyo ilivyo, na Roma kuweza kukaa muda wote wa miezi 6 bila kuachia kazi yote ya sanaa ambayo inahusiana na sanaa yake kwa ujumla. Story ya pili bwana inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Fleva Shilole. Shilole bwana amejikuta yupo matatani baada ya kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 14 na mahakama ya mwanzo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam baada ya kupatikana na hatia ya utapeli kusababisha hasara kwa kushindwa kufika kwenye show. Kesi hii bwana ilianzia mwaka 2017, lakini leo hii ndio imeweza kutolewa hukumu hiyo ya kesi ambayo Shilole alitakiwa aweze kufanya show mnamo mwaka 2017 katika mkesha wa Pasaka katika ukumbi wa Heineken uliopo Mbagala Kijichi, Dar es Salaam, lakini Shilole hakuweza kutokea katika show hiyo na kusababisha tafrani kidogo ukumbini na watu kuweza kuvunja viti, kuvunja vitu na mali mbalimbali ambazo zilikuwepo kwenye ukumbi huo, na kitu ambacho muhusika na mtu ambaye anamtuhumu Shilole ameweza kusema kwamba iliweza kumgharimu vitu vya shilingi milioni 14. So Shilole anatakiwa aweze kulipa shilingi milioni 14 kutokana na hukumu hiyo kutoka kwa jaji ambayo imetolewa siku ya leo. So design kama milioni 14 imeact as a fidia, na mlalamikaji mwenyewe anafahamika kwa jina la Mary Musa actually kutoka kwenye huo ukumbi ambaye aliandaa hiyo show siku hiyo. Shilole alijaribu kutafutwa na waandishi wa habari kuweza kuelezea kuhusiana na issue hii nzima, lakini aliishia tu kulia na kutoongea chochote kutokana na issue hii nzima ya hukumu yake yeye kuweza kupewa hukumu na mahakama kwamba anatakiwa kulipa faini ya milioni 14, na endapo atashindwa kulipa cash, serikali kwa ujumla itaweza kutaifisha baadhi ya vitu vyake ili mradi tu kuweza kukompensate kiasi hichi cha pesa cha shilingi milioni 14. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia usisahau kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.ishkistar.com. Pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Ishi Kistaa. Nikukumbushe pia Ishi Kistaa inakuweka karibu na star wako, kukutanisha na star wako ambao ulitamani siku moja uweze kukutana naye. Cha kufanya wewe tuma neno star kuna namba 15670, hapo utakuwa umejitengenezea mazingira ya kukutana na star ambaye wewe siku moja ulitamani uweze kushare naye vitu vingi. Ishi Kistaa itasimamia mchongo mzima wa dinner, outing za kutosha, shopping na vitu vingi sana kuhusiana na huyo star wako ambao unampenda. Tuma tu neno star kwa namba 15670, hapo utakuwa umejihakikishia kupata hiyo chance. Jina langu naitwa Ricky Kisalala San. Unaweza kunifollow Instagram, napatikana kama Ricky_TZ, yani RICK_TZ.